Taasisi ya Mwanamke na Uongozi imezindua rasmi mtandao wa wanawake wa hisani unaojulikana kwa jina la Anza na Ulichonacho kwa lengo la kuwakwamua wanawake na wasichana wanaopitia mazingira magumu kiuchumi. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi huo uliofanyika jijini Dar es Salaam, Mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Taasisi ya Mwanamke na Uongozi, Shamira Mshangama, ameeleza lengo la kuanzishwa kwa mtandao huo.
Sisi kama Mwanamke na Uongozi tunatambua hasa Watanzania kwa ujumla, sana sana wanawake ni watoaji, na hii imekuwa ikionekana katika maisha yetu ya kila siku. Kuna wanawake ambao yeye pamoja na kwamba ni mama, yeye ni shangazi, yeye ni labda wifi, pamoja na kwamba ana watoto wake wachache, lakini bado tunaita extended family, anaishi na ndugu wengine, ama hata kama aishi nao anawasomesha ndugu wengine. Kwa hiyo kwetu hilo tunaona ile tayari ni hisani, kusema kwamba mimi pamoja na kwamba ni msichana pengine sina mtoto, lakini nina mdogo wangu ambaye napaswa kumsomesha, ile ni hisani. Kwa hiyo Mwanamke na Uongozi tumeliona hilo, lakini ukiachana na hilo tumeona wanawake wenzangu wamezungumza kwenye video mwanzoni, wanawake wamekuwa wakijitoa sana kwenye sherehe. Wanakwambia jambo lako ukitaka liende, wanawake walishikilie, watatoa kama ni michango, watatoa ni muda. Lakini ukiachana na vyote hivyo, wanawake wana vikundi vya kuchangiana. Kwa hiyo hii ni ishara ambayo sisi kama Mwanamke na Uongozi tukasema kwamba wanawake wanajitoa, wanawake ni watu ambao wanapenda sana kuwasaidia watu wengine. Lakini pamoja na kuwa wanawake wana moyo huu na wana huu utaratibu wa kuchangia, lakini bado kuna wanawake wengine ambao wanaishi maisha magumu sana. Tumesikia, lakini sisi kama Mwanamke na Uongozi pia tumefanya research fupi, tafiti ambazo zimeonyesha wanawake jamani wana matatizo. Kuna mwanamke ana begi, tuseme si begi, manake siku hizi hatuna mabegi, tuna makabati. Kuna mwanamke ana kabati zina pande tatu zimejaa, lakini amini usiamini, kuna wanawake wanaishi mtaani, mtu ana nguo tano tu, anafua dela lake analiosha tena, anaenda kuuzia samaki, kesho anafua anaenda sijui kuchotea maji. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kuna wanawake wana pesa na sio pesa, pengine wana vitu ambavyo wanavimiliki, vitu hivyo hivyo ambazo mtu anacho zaidi ya kimoja, kuna mwanamke mwingine hana. Kuna wasichana hapa tunaweza tukaamua tunaenda dina kutoka kwa siku tukamaliza 500,000. Kuna msichana mwenzetu yuko pale amekaa hata 1000 ya siku kula na familia yake hana. Kwa hiyo sisi kama Mwanamke na Uongozi tukaona kuna tabaka kati ya wasichana wenye chochote na kuna tabaka kati ya wasichana ambao hawana chochote. Kwa hiyo hiki ndio kilichotumotivate sisi na kutuhamasisha kama Mwanamke na Uongozi kusema kwamba sasa ni wakati wa kuwaunganisha wanawake wenye uhitaji na wanawake wenye moyo. Unajua kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Na ndio maana tumeanza na wanawake 50 katika kuwasaidia wasichana watano, kwa sababu tunaamini jambo linalohitaji kutoa moyo wa mtu, ama namaanisha kwamba kufanya kwa moyo, halihitaji watu wengi. Tunasema ni jeshi la watu wachache. Kwa hiyo tunaamini kupitia sisi wanawake ambao ndio tunaenda kuunda huu mtandao 50, tutaenda kubadilisha maisha ya wasichana watano, ambao wasichana hawa ni wasichana ambao walipata mimba katika umri mdogo, tunasema young single mothers. Lakini why single mothers? Ni kwa sababu pamoja na kwamba walipata mimba katika umri mdogo, bado walitelekezwa na wenza wao, na hali iliyowapelekea wao kuishi katika mazingira magumu sana katika kuwalea watoto wao na kuendesha maisha yao ya kila siku.
Nao baadhi ya wanawake waliohudhuria hafla hiyo wameeleza namna mtandao huo utakavyokuwa chachu ya kuwakwamua walengwa kiuchumi na kifikra kwa maslahi ya taifa.
Naitwa Sumaiya Mahmud, ni mkurugenzi mkuu kutokea Mind Garden Psychological Firm. Leo tumekutana hapa katika kuzindua mradi wetu ama project yetu ambayo inaanza na ulichonacho, kuwasaidia kina dada, wasichana ama wanawake wanaotoka katika mazingira magumu ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo ni rai yangu na wanawake na wadada wengine kujitoa kwa kadiri watakavyoweza kihali, kimali, kwa vyovyote. Hata kama mtu hana mali lakini anaweza kaja akawasaidia kuwapa maarifa ama skills ambazo zinaweza kuwasaidia kupandisha maisha yao kiuchumi na kijamii. Hivyo basi ni swala ambalo sio kubwa sana. Kama mtu akiamua kusaidia mmoja mmoja atakuwa amesaidia jamii kubwa kwa ujumla wake. Sio wanawake tu, hata wanaume pia wanaruhusiwa kufanya hicho kitu, kujitoa kwa kadiri watakavyoweza kuhakikisha wasichana hawa na wengine ambao wenye changamoto kama hizi zinaweza kutatulika kwa wakati na kusaidia mapungufu ama gap iliyokuwepo kwenye jamii.
Naitwa Sumta Godfrey na mimi ni mkurugenzi wa Be Humble Project. Na leo nimepata bahati ya kufika katika event hii ya uzinduzi wa Anza na Ulichonacho chini ya Mwanamke na Uongozi, chini ya kiongozi Madam Shamira Mshangama. I'm super excited kwa sababu ni kitu ambacho ninaamini ya kwamba kinakwenda kuleta impact tofauti kabisa, kwa sababu leo tumeweza kukuta mambo mawili kwamba ni Anza na Ulichonacho, lakini pia ameweza kuzindua app inayoitwa Anza Na. So ni kitu ambacho kimeni inspire mimi kama mimi, so naamini kama jamii tutakipokea kwa namna tofauti ili kwamba tuweze kutatua matatizo ambayo yana face jamii yetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo mwanamke, simama ulipo, jamii inakutegemea, tunajua kwamba familia inakutegemea, lakini kuna watoto nje ambao wanakutegemea wewe.
Tumeweza kulenga kuwasaidia mabinti wadogo wenye umri kuanzia miaka 20 kushuka chini ambao wao wamezalishwa na kutelekezwa na wenza wao. Wanawake hawa tumegundua kwamba wanapitia changamoto mbalimbali, changamoto za malezi, changamoto za mawazo, msongo wa mawazo, akiona kwamba ni anashindwa kabisa kulingana na yeye kuzaa, anashindwa kabisa kuendelea kutimiza malengo yake ambayo alikuwa anayatamani. Na wengine kuna mabinti wengine wanapitia changamoto ya kwamba wanatamani warudi shule. Ni kosa wamelifanya kwa bahati mbaya au kutokana na sababu mbalimbali labda za umaskini, kukosa elimu ya afya uzazi, kukosa elimu ya kujitambua kama binti ikawapelekea wakapata mimba. Unakuta binti anatamani arudi shule baada ya yeye kujifungua. Kwa hiyo sisi kama mwanamke na uongozi kupitia na wanawake wengine wa hisani ama wafadhili wanawake wowote wale, tunatamani kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia kujikwamua katika changamoto wanazopitia mabinti hao wadogo ambao wameweza kuzaa wakiwa na umri mdogo, wengine wakiwa shuleni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.